Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 22 siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Biteko akerwa na mkandarasi kuomba rushwa kuunganisha umeme. Huyu ni Biteko akerwa na mkandarasi kuomba rushwa ili kuunganisha umeme. Lakini mwekezaji apongeza Samia kuboresha sekta ya ufugaji. Mwekezaji apongeza Samia kuboresha sekta ya ufugaji. Adaiwa kumuua mke akimtuhumu kumroga akose nguvu za kiume. Hiyo ni habari ukurasa 4. Mtu mmoja adaiwa kumuua mke akimtuhumu kumroga akose nguvu za kiume. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe ni uchaguzi serikali za mitaa wa kwa Kigingi. Uchaguzi serikali za mitaa wa kwa Kigingi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Uchaguzi serikali za mitaa wa kwa Kigingi, kesi yafunguliwa mahakama kuu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini atiwa mbaroni kisa mafuvu 17 ya binadamu kukutwa katika nyumba yake. Mtu mmoja atiwa mbaroni kisa mafuvu 17 ya binadamu kukutwa katika nyumba yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado ukurasa wa pili kuna habari inayosema JK aihakikishia Nigeria uhusiano wake wa kibiashara na kidiplomasia. JK ahakikishia Nigeria uhusiano wa kibiashara na diplomasia. Lakini sakata la binti wa Yombo, ndani ya gazeti lako la Nipashe kuna sakata la binti wa Yombo, wakili familia wanayemtaja afande kushtaki wanaomzushia. Wakili asema familia ya wanaomtaja afande kushtaki wanaomzushia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi tunaanza na habari inayosema ushahidi kesi waliotumwa na afande wa Rindima. Ushahidi kesi ya waliotumwa na afande wa Rindima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Simiyu kwa lipuka, ni nini kinachoendelea? Lakini habari kubwa inayosema Simiyu kwa ripuka, wananchi wafunga barabara kwa saa 5 kupaza sauti wimbi la watoto kupotea, magari yashambuliwa, polisi warusha mabomu ya machozi, zaidi ya watu 100 watiwa mbaroni, wengine kadhaa wajeruhiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, na habari inayosema Simiyu kwa ripuka, wananchi wafunga barabara kwa saa 5 kupaza sauti wimbi la watoto kupotea, lakini magari yashambuliwa, polisi warusha mabomu ya machozi, zaidi ya watu 100 watiwa mbaroni, wengine kadhaa wajeruhiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ujasiri na ujuzi wa kuhamisha nyuki vyampa ajira serikalini. Ujasiri na ujuzi wa kuhamisha nyuki vyampa ajira serikalini. Huyo ni nani? Basi pata gazeti lako la Mwananchi lina habari kwa kina. Lakini wataka ilani za vyama zitokane na dira ya taifa. Wataka ilani za vyama zitokane na dira ya taifa. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ni nani hao? Basi pata gazeti lako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema Dr. Mpango aagiza TARURA kukarabati barabara Mtundwa Hurui. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Majira kurasa wa mbele. Lakini wakili wa serikali akabidhiwa ofisi. Wakili mkuu wa serikali akabidhiwa ofisi. Sakata la binti wa Yombo, wanaharakati wa charuka. Sakata la binti wa Yombo, wanaharakati wa charuka, wataka afande aliyetajwa kuwatuma naye aburutwe mahakamani. Ni pamoja na mume wake watuhumu kuwa mahusiano wa binti chini ya miaka 18. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Au ni wanaharakati wa Yombo wataka afande aliyetajwa kuwatuma naye aburutwe mahakamani. Hilo ni sakata la binti wa Yombo aliyebakwa na kulawitiwa. Wanaharakati sasa wacharuka. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan amaliza kero ya maji, wanawake wamshukuru. Rais Samia amaliza kero ya maji, wanawake wamshukuru. Lakini Kikwete, Umoja wa Afrika na maendeleo zaidi ya uchaguzi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Majira. Kesi wanaodaiwa kutumwa na afande yaingia siku ya tatu. Hiyo ni habari pia ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Kassim Majaliwa agiza madereva chini kupewa stahiki zao. Huyu ni Kassim Majaliwa agiza madereva nchini kupewa stahiki zao. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Majira. Na kwenye gazeti la Habari Leo, polisi safari za usiku ni salama. Hilo ni jeshi la polisi nchini Tanzania watoa taarifa na kusema safari za usiku ni salama. Lakini hospitali zaagizwa kumtibu mgonjwa isizidi saa 3. Hospitali zaagizwa kumtibu mgonjwa isizidi saa 3. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini cheo tutabadili utaratibu kupata madisi. Huyo ni Cheo asema tutabadili utaratibu kupata madisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Na mkutano wa kimataifa kuvuta uwekezaji madini nchini. Mkutano wa kimataifa kuvuta uwekezaji madini nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari kubwa ndani ya gazeti la Habari Leo inasema TRC yatumia mifumo ya kubadili hujuma SGR. TRC yatumia mifumo ya kubadili hujuma SGR. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema polisi daktari watoa ushahidi kesi ya binti wa Yombo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Polisi na daktari watoa ushahidi kesi ya binti wa Yombo. Lakini kituo gesi cha magari da kukamilika Desemba. Kituo gesi cha magari da kukamilika Desemba. Bilioni 14 kutumika ujenzi kuhudumia magari 1000 kwa siku. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini hamasa elimu ya fedha yaongezeka. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Dr. Mpango akemea watoto wenye ulemavu kufichwa. Dr. Mpango akemea watoto wenye ulemavu kufichwa, atoa rai kwa wazazi walezi kuacha tabia hiyo ya kuwanyima fursa muhimu ya kupata elimu. Abainisha licha ya serikali kujenga mabweni na madarasa kwa ajili ya wenye mahitaji maalum, bado idadi ya watoto hao imeendelea kuwa ndogo katika vituo vya kutolea elimu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, anasema Dr. Mpango akemea watoto wenye ulemavu kufichwa. Lakini Tanzania yashinda medali 4 hisabati barani Afrika. Tanzania yashinda medali 4 hisabati barani Afrika. Lakini serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake nchini. Serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake nchini. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Wizara ya Ardhi kurasimisha mitaa 13 Kondoa mjini. Wizara ya Ardhi kurasimisha mitaa 13 Kondoa mjini. Kamati ya viongozi wakuu wa Zanzibar ya zuru NEMC kubadilishana uzoefu. Kamati ya viongozi wakuu Zanzibar ya zuru NEMC kubadilishana uzoefu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge, lenye inaanza na habari ukurasa wa 3, wabunifu vipimo teknolojia mapya wahamasishwa kuchangamkia fursa. Wabunifu vipimo teknolojia mapya wahamasishwa kuchangamkia fursa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Wamachinga, ndio habari kuu kwa siku ya leo. Inasema serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake. Bilioni 840 zatolewa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya barabara, madaraja yaliyoathirika na mvua El Nino, kimbunga Hidaya. Lakini miradi hiyo kutekelezwa na wakandarasi na wahandisi wazawa wakiwemo wanawake. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake. Lakini RC Tilaki akitaka chuo cha bandari kuendeleza eneo lao. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Chadema yataka dira ya maendeleo iimarishwe utawala bora. Au ni Chadema wataka dira ya maendeleo iimarishe utawala bora. Lakini mtaalamu wa simu daktari watoa ushahidi mahakamani. Mtaalamu wa simu na daktari watoa ushahidi mahakamani. Hiyo ni habari pia ukurasa wa 4. Na huku TCRA kuwalipa gharama zote elimu walioshinda medali mashindano ya hisabati barani Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie sasa kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Wamachinga kuna michezo linaandika Engineer Hersi atamani Dube kufunga mabao 20. Huyo ni Engineer Hersi Saidi atamani Dube kushinda mabao 20. Lakini timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 yaingia kambini. Timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 yaingia kambini. Kocha Simba awatoa wasiwasi mashabiki. Kocha wa Simba awatoa wasiwasi mashabiki. Diwani kata ya Kisawasawa ajipanga kuinua michezo. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana na gazeti lako la Machinga kwenye michezo, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Yanga ya jinoa kuikabili Vitalo. Hiyo ni mechi ya marudiani siku sasa Yanga jinoa kuikabili Vitalo. Lakini kocha wa Simba Fadlu aridhishwa na kasi ya Simba. Serikali yatenga bilioni 6 ujenzi wa nyumba ya sanaa. Serikali yatenga bilioni 6 ujenzi wa nyumba ya sanaa. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini Fred Michael ampisha Ateba Simba. Huyu ni Fred Kouablan ampisha Ateba Simba. Na kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye michezo lenye linaandika subiri muone Ateba ahidi makubwa Simba. Tusubiri muone Ateba ahidi makubwa Simba. Chama ashtukia jambo Yanga. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Simba Queen yatinga nusu CECAFA. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika Simba Queen yatinga nusu fainali CECAFA, wachezaji wasema kitaeleweka tu. Lakini PPPRA yampa shavu msemaji wa Yanga. PPPRA yampa shavu msemaji wa Yanga. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga du yajipiga shoti ya mabilioni, Dube sasa aleta uhai. Yanga yajipiga shoti ya mabilioni, Dube sasa aleta uhai. Lakini Mukwala afichua siri. Huyu ni Mukwala afichua siri, watano gofu kuliamsha Uganda. Lakini akili ameona ukubwa wa Simba, Ishwa Fredi ni hii. Huyu ni Fredi Copeland, akili ameona ukubwa wa Simba. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti linasema Ishwa Fredi ni hii. Lakini bado kuna habari inayosema simulizi ya ubabe wa Uruguay kwa Brazil. Simulizi ya ubabe wa Uruguay kwa Brazil, habari ya kimataifa. Na Casemiro Ten Hag hakuna matata. Hiyo ni habari ya michezo ya kimataifa, ni Casemiro na Erik Ten Hag hakuna matata. Hiyo ni habari pia kuna gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti linatuletea habari ya Casemiro na Ten Hag hakuna matata. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanahabari na yenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika tukutane nusu fainali. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari linaandika tukutane nusu fainali. Lakini Engineer Hersi ni zamu yetu kuwanywa supu Vitalo. Au ni Engineer Hersi sema ni zamu yetu kuwanywa supu Vitalo. Lakini kimataifa, Liverpool waitaka saini ya kipa huyu, ni kipa gani? Basi gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo linakuletea habari kwa kina. Na Man United haijakata tamaa kwa beki Gerrard. Huyu ni Man United hawajakata tamaa kwa beki Gerrard. Hizo ni harakati za usajili nchini Uingereza. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.